Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, Mungu wangu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nami mimi pamoja na watoto wako hawa katika wiki hii nzima. Umetupa neema ya namna ya kipekee sana Baba, kuingia na kutoka katika wiki hii, na tumeuona mkono wako wa neema ukituvusha kutoka mwezi wa sita na kutupa neema ya kuona mwezi huu wa saba kwa mkono wako ulioinuliwa. Baba, tunayaona matendo yako makuu katika maisha yetu, na Jumapili ya leo mioyo yetu imejawa na shukrani ya kipekee kabisa kuiona siku nzuri ya Jumapili ya leo, kuiona nafasi hii nzuri watoto wako tunapoenda kwenye makusanyiko yetu ya ibada. Baba yangu, ninaachilia baraka juu ya watoto wako wote wanaoenda kukuabudu katika roho na kweli. Mungu, wewe ni roho, tena wao wakuabudua imewapasa kukuabudu katika roho na kweli. Na mimi ninakushukuru Mungu wa neema kwa jinsi ambavyo umetufadhili, kwa jinsi ambavyo umetulinda, kwa jinsi ambavyo umetutunza, kwa jinsi ambavyo umetukirimia neema ya kuingia na kutoka katika maisha yetu katika siku ya leo na wiki hii nzima. Leo tunapoenda kufikia tamati ya wiki hii Bwana, mioyo yetu imejawa na shukrani, mioyo yetu inakufurahia wewe Bwana, mioyo yetu inakutukuza wewe Mungu, wewe ambaye ni mwamba wetu, wewe ambaye ni ngome yetu, wewe ambaye ni kimbilio letu, wewe ambaye ni jabali letu. Tumeuona mkono wako Baba ukitutegemeza katika wiki hii nzima. Tumeuona mkono wako Baba ukitutegemeza katika mwezi wote uliopita, na hivyo leo tena unatupa siku ya pili ya mwezi huu Bwana. Wewe ambaye ni jabali letu na nguvu yetu, tumeyaona matendo yako makuu Bwana kwa namna ya ajabu sana. Uhimidiwe Mungu wa rehema, uhimidiwe Bwana wa majeshi, uhimidiwe Mungu mwenye nguvu. Nami Baba, asubuhi hii ninaomba utuoshe kwa damu yako katika roho, nafsi na miili yetu. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu utuoshe kwa damu yako, utuoshe kwa damu yako, utuoshe kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba utusafishe kwa damu yako mwana-kondoo, ile damu iliyomwagika pale msalabani ikabeba uovu, makosa na dhambi zetu. Ninaomba damu hiyo Bwana itutakase katika jina la Yesu, ituoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo Bwana, tuko tayari tena kwenda kusafishwa kwa damu yako, ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe ambayo watu wa kanisa la kwanza walinyunyizwa viliweza kuwatakasa hata wakaweza kukuabudu. Je, si zaidi sana damu yako mwana kondoo? Hakika inaweza ikatusafisha, hakika inaweza ikatutakasa, hakika Bwana inaweza ikatusafisha Bwana na kutuosha tuweze kuabudu Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo ninakukaribisha Bwana. Karibu Mungu wetu, karibu Baba wa rehema, karibu Mungu, utuoshe roho, nafsi na miili yetu tuweze kukuabudu tena. Unapenda kusema nasi Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu katufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Roho wako Bwana akamshukie kila mtu anaenda kusikia neno lako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba nguvu yako ikamshukie kila mmoja kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, tumekuwa na maombi maalumu ya siku tatu tukimshukuru Mungu kutupa neema ya kutembea naye kwa miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu, na kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa tena neema ya miezi 6 mingine tukamtumikie. Ninasadiki kwamba utaenda kupata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake ambazo zimekuwa pamoja na wewe katika wiki hii nzima, na kipekee kabisa utaenda kuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekujalia neema ya kuwa hivi ulivyo. Ninaamini utaenda kumshukuru Mungu ambaye amekuvusha kutoka mwezi uliopita hata kukujalia neema ya mwezi huu mwingine kwa neema yake. Ninaamini hivyo. Ninaamini hivyo kwa neema ya Mungu utatenga nafasi ya muda kwenda kumshukuru Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa, na kwa sababu imekuwa ni shauku yetu kwamba siku zote tunapokuwa kwenye maombi haya ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, moja ya ombi letu muhimu sana Jumapili huwa ni kuomba kwa ajili ya nguvu za Mungu pamoja na kujazwa na Roho Mtakatifu. Hili limekuwa ni ombi letu la muhimu sana kwa kweli kwenye maombi yetu ya kila siku ya weekend. Na hata leo pia, shauku ya moyo wangu ninataka nikazungumze kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu kama ahadi ya Mungu Baba juu yetu. Na ninapoenda kusema kwa habari ya jambo hili, ninataka uelewe Baba yetu wa mbinguni anapoahidi kitu lazima atatimiza. Baba yetu wa mbinguni anapoahidi kitu lazima siku zote aweze kutimiza. Na mimi ninataka nikupe upana na uelewa kidogo kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu nusu hii ya pili ya mwaka huu 2023 tusipotembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, ndugu yangu, hatuwezi kutoboa hata kidogo. Hatuwezi kutoboa hata kidogo. Kwa ninakuombea neema ya Mungu. Nakuombea neema ya Mungu mahali ulipo. Nakuombea neema ya Mungu mahali ulipo, ya kwamba uendelee kuwa na juhudi ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kujazwa na nguvu za Mungu, ili tuweze tukatembee vizuri katika sehemu ya pili ya nusu nyingine ambayo Bwana ametupa. Nataka uelewe tu kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu na karama za rohoni ni moja ya uzoefu ambayo watoto wa Mungu tunapaswa kuwa na uzoefu huu siku kwa siku kwa maisha yetu ya rohoni. Katika hema letu, hili ni ombi la lazima. Tumeliweka hili kama ombi la lazima kwenye hema letu, kwamba kama tunataka kupiga hatua, kila mmoja wetu ni muhimu sana akabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kila siku akakubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Kila siku akatamani kuwa na uzoefu na karama za Roho Mtakatifu. Hili limekuwa ni ombi letu la muhimu kweli kweli katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Ninaamini pia na wewe unaweza ukalibeba hili kwa sababu tuliweka pia agano ya kwamba tutaenda kumtumikia Mungu mwaka huu. Ninaamini ya kwamba Mungu aliye hai atakupa neema ya kupiga hatua katika kusonga mbele kwenye jambo hili. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu kwamba Bwana aweze kukusaidia pia na wewe kutamani sana shauku ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ya kukirimiwa neema ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kuweza kutembea katika uzoefu huo. Biblia inasema nini kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu? Yohana Mbatizaji ni kati ya watu wa mwanzo waliojaribu kusimulia kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Alipata kusema hivi, kweli mimi, kwenye Mathayo 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anasema hivyo. Anasema yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, shauku ya moyo wangu, natamani uelewe historia ya namna ubatizo huu unazungumzwa kwenye Biblia. Kwa hiyo neno la msingi hapa ni kubatizwa, whether ndani, juu au na Roho Mtakatifu, vyovyote vile. Lakini tunachohitaji hapa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kimsingi ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kazi ya mwanzo ya Roho Mtakatifu kwa mtu yeyote anayemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anamuunganisha huyu mtu pamoja na Kristo na kanisa lake ili aweze kuwa na nguvu na uwezo wa kumzalia Mungu matunda anapoujenga ufalme wa mbinguni hapa duniani. Takuelewe mantiki ya muhimu sana. Takuelewe mantiki ya muhimu sana. Tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu kama sehemu ya mwanzo ya Roho Mtakatifu ndani yetu tunapokuwa tumeokoka. Kwa hiyo kama ni kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kazi ya mwanzo, initial work, sio sasa utimilifu wa kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Maana yake tunapaswa kuendelea kumlingana Bwana na kumlingana na kumlingana na kumlingana ili tuweze kuwa na uzoefu wa ubatizo huu ndani yetu. Tunapaswa sana kufanya hili jambo, tuendelee kuwa na uzoefu. Kwa hiyo mara tu Bwana Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni aliwaambia wanafunzi wake kwenye Matendo ya Mitume, kisoma ile sura ya kwanza mistari 8 ya kwanza, aliwaeleza mambo mengi sana Bwana Yesu wanafunzi wake wa kanisa la kwanza la Agano Jipya. Akawaambia, kweli Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu siku sio nyingi sana kuanzia sasa. Na ukisoma sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaona utimilifu wa statement hii ya Bwana Yesu, jinsi ambavyo ilinukuliwa na mtumishi wa Mungu Dr. Luka. Anasema kwamba wote walijazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Jambo la msingi hapa ninalotaka kulisema ni kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwamba si jambo ambalo linapaswa kupuuza kwenye kanisa la Mungu la siku za mwisho. Ubatizo wa Roho Mtakatifu sio kitu ambacho kinapaswa kupuuzwa, sio kitu ambacho kinapaswa kuwekewa uzito mdogo. Ni jambo ambalo linapaswa kuwekewa uzito mkubwa, ni jambo ambalo linapaswa kuwekewa uzito wa kipekee mno, ni jambo ambalo linapaswa kubebwa kwa uzito usiokuwa wa kawaida. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu mnaonisikiliza leo, watumishi wa Mungu ambao mmekuwa mkifuatilia, watoto wa Mungu ambao mmekuwa mkifuatilia hiki kitu ambacho Bwana amekuwa akisema kupitia kinywa changu, ninaomba ulibebe hili. Sio lazima mpaka mchungaji wako akufundishe, as long Roho Mtakatifu anakufundisha, libebe, tembea nalo, utakuja kunishukuru. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni uzoefu ambao kila mmoja kwenye kanisa anapaswa kuuzingatia. Kanisa la Kristo la leo, ninajua tumegawanyika kwenye mambo mengi sana, kwenye mambo mengi sana. Hivi vitu ni kwa sababu tu ya mkanganyiko wa hapa na pale, lakini ni shauku ya moyo wangu kwamba Roho Mtakatifu atusaidie tusiweze kugawanyika kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, tuweze kuwa na msimamo mmoja. Ni muhimu sana tukaelewa kuwa na uzoefu na Roho Mtakatifu ni jambo ambalo Mungu kwa neema yake amekuwa akilifanya kutoka uzao mpaka uzao, kutoka generation mpaka generation, kutoka kizazi mpaka kizazi. Utaweza kuona jambo hili limekuwa la namna hiyo, na kwa sababu kusudi lake Mungu anataka kuhakikisha kwamba nguvu ya Mungu ikidhihirika katika kanisa, kanisa liweze kuelewa kila ambacho nabii mmoja akasema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Kanisa la Kristo hatuwezi kupiga hatua kwenye kazi ya Mungu kama hatutaweza kutembea katika uzoefu wa ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tunaweza kwa wakati mwingine tukafikiri labda kwa elimu zetu kwa mambo haya na haya, lakini ndugu, hatutaweza kuifanya kazi ya Mungu ikamletea Mungu matokeo kama sisi hatutakubali kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto katika maisha yetu. Huu ndio uzoefu ambao Jumapili ya leo ninatamani mpendwa mwana wa Mungu uweze kuwa nao. Na mtu mwingine anaweza akaniuliza kwamba ninapataje uzoefu huu? Ninawezaje nikabatizwa kwa Roho Mtakatifu? Sikiliza mpendwa wangu, unaweza ukabatizwa kwa Roho Mtakatifu kama wewe mwenyewe unaweza ukajikubali kumtafuta Mungu ubatizo kwa ubatizo huu. Mungu anaweza akakubatiza katika jina la Yesu. Nimemwona Bwana akifanya hivi kwa watoto wengi tu wa Mungu ambao wamejitoa kumtafuta Bwana kwa kumaanisha kabisa Mungu ameweza kuwatumia, Mungu ameweza kuwabatiza, Mungu ameweza kuachilia neema hii katikati ya watoto wa Mungu. Kwa hiyo hili sio jambo ambalo mtu anaweza akawa na mashaka nalo sana. Ni jambo ambalo unaweza Ukalibeba na kuamua kutembea nalo, na Mungu wa mbinguni anaweza akakusaidia kujua namna nzuri ya kuweza kuonekaniwa na ubatizo huu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Na hii ni ahadi ambayo Baba kwa kweli aliahidi. Baba aliahidi yeye mwenyewe. Mungu, Biblia inaposema kwamba hii ni ahadi ya Baba, ni kweli ni ahadi ya Baba. Baba mwenyewe aliahidi kwa kinywa cha nabii Yoeli kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 31. Yoeli, Mungu anamtumia kusema, Baba anasema kwamba hata itakuwa katika nyakati za siku za mwisho nitawamwagia wana wangu roho yangu, Roho Mtakatifu, nao wataona maono, watatabiri na mambo makubwa yataweza kutendeka. Kwa sababu ni ahadi ya Baba, kwa sababu ni ahadi ya Baba, mimi ninasadiki ya kwamba Baba yetu kwa sababu ni mwaminifu hawezi akaacha kutimiza ahadi hiyo juu yetu. Baba yetu ni mwaminifu mno. Biblia inamuita yeye ni Mungu ashikaye maagano. Yeye ni Mungu wa maagano. Anachoagana na sisi lazima akitimize. Anachoagana na sisi lazima Mungu akitimize. Yeye huwa anatimiza. Anatimiza kwa wakati sahihi kabisa. Pendo mwana wa Mungu, Jumapili ya leo nikutie wivu. Nikutie wivu utamani kuwa na uzoefu na ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sio jambo la mara moja tu pale ulipompokea Yesu. Hapana, ni jambo ambalo ni endelevu. Ni jambo ambalo ni endelevu. Kanisa la kwanza kulikuwa na uendelevu wa watu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tunaona walivyobatizwa kwa Roho Mtakatifu siku ile walivyokuwa wameketi kwenye ile ghorofa wakiomba. Baada ya hapo kulikuwa na mwendelezo wa matukio namna hiyo kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine, kwa jinsi ambavyo hawa watu walivyokuwa wakijidhabihu kumtafuta Mungu. Mara moja wakiwa kwenye nyumba ya Yohana Marko, mama yake na Yohana Marko, Biblia inasema walivyokuwa wakimuomba Mungu, Roho Mtakatifu aliwashukia na mahali pale pakatikiswa, pakatikisika mahali pale. Walijazwa na Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ilishuka juu yao, pakatikiswa mahali pale. Sijawahi kuwa na uzoefu nguvu ya Mungu kutikisa mahali. Nimekuwa nikitamani jambo hili pia kwenye maisha yangu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kulikuwa na mwendelezo wa matukio haya kwa namna tofauti sana. Watu walibatizwa, watu waliendelea kubatizwa. Ulikuwa ni uzoefu endelevu, ulikuwa ni uzoefu endelevu. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu Paulo, pamoja na kubatizwa wakati ule alivyokuwa akiokoka, bado aliendelea kusema kwenye Waefeso sura 5 mstari ule wa 18, akasema msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Ukisoma scripture hii kwenye Kiebrania, kwenye Kiyunani, unakuja kuona kwamba hii ni sentensi endelevu ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi tuendelee kujazwa na Roho Mtakatifu, tuendelee kubatizwa na Roho Mtakatifu siku kwa siku. Anasema huu ndio uzoefu ambao tunapaswa kuwa nao. Acha nitoe mfano huu, inawezekana usiupendelee sana. Nyakati fulani nilipata neema kwenda kwenye huduma mkoa wa Singida katika kijiji fulani, na mimi nilikuwa ninafundisha kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, na nikawa nimenukuu andiko hili ambalo Paulo anasema tusilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Nilipata kuuliza watu wenye uzoefu na kunywa pombe, kwa sababu kwenye maisha yangu sikuwahi kupata sikuwahi kunywa pombe. Kwa hiyo sina uzoefu wa kuweza kumsimulia mtu akanielewa. Katikati ya kusanyiko, mama mmoja ambaye alipita kwenye uzoefu huo huko nyuma alitupa uzoefu. Akatupa uzoefu akasema, mimi nilipokuwa mlevi enzi zile, tulikuwa tukianza kunywa. Unaanza kunywa chupa ya kwanza, chupa ya pili, chupa ya tatu, mpaka inafika mahali mtu unalewa. Kwa uzoefu huu ambao Paulo anauchukulia kwa habari ya ulevi, anauleta kwetu sisi kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na sisi ndivyo tunavyopaswa kufanya. Siku kwa siku tunaweza tukawa tunajazwa na Roho Mtakatifu. Kila siku, kila siku, kila siku. Ndivyo ambavyo Paulo anatupa ufunuo huu wa Roho Mtakatifu, namna ambavyo ni vizuri sisi tukajazwa na Roho Mtakatifu, tukaweza kujazwa. Anatumia neno tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Unaweza kuona kujazwa na Roho Mtakatifu ni equivalent ya tukio lile la kunywa la ulevi ambalo anatamani Mungu wetu kwa maana sisi tujawe na Roho Mtakatifu siku kwa siku, siku kwa siku. Achana na mapombe, Hebu kubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Achana na mapombe, kubali kujazwa na nguvu ya Mungu. Achana na mapombe, hayakusaidii kitu chochote. Unaweza ukawa unafikiri kana kwamba unatoa stress, lakini inawezekana ukawa unaongeza stress kuliko ambavyo ungeweza kufikiria. Mpendwa mwana wa Mungu, unatamani asubuhi ya leo uweze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hukuwahi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na leo unatamani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mimi leo nitaenda kukuombea. Lakini pia nina shauku wewe ambaye unamtamani Yesu, unatamani Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani yako kama wewe hujampokea Yesu na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa wewe ambaye unatamani kumpokea Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako, unatamani kumpokea Yesu, unataka kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako kifuani, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaungama uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu katika jina la Yesu. E Bwana wangu, ninaomba e Bwana, karibu ndani yangu, uniongoze na kunitawala. Ninaamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Ninakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini ya kwamba Mungu ulimfufua kutoka kwa wafu, na kwamba amepaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba, na kutoka huko atakuja kuwahukumu walio wafu na walio hai. E Mungu wangu, karibu sasa. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Niongoze, nitawale katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye umeokoka sasa, moja ombi langu ambalo ninataka ulisimamie, hakikisha unaweza kuungana na watakatifu wengine. Tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, nenda ukamtumikie Mungu. Tafute Mungu, nenda kwenye kanisa la watu walio serious kumtafuta Mungu, watu ambao wamejitoa kumtafuta Mungu. Mwambie kiongozi, mimi nimeokoka, natamani kumtumikia Mungu. Halafu ujiunge katika kanisa uweze kumtumikia Mungu. Yesu anakupenda. Yesu yu karibu kurudi. Ni vizuri tutembee katika mwezi wa saba tukimtumikia huyu Yesu. Tusifanye makosa kuwa legelege, tumikie Yesu. Yesu anakupenda sana. Lakini zaidi ya yote, ningetamani sana kwenda kukuombea wewe. Ningetamani sana kwenda kukuombea wewe ambaye unatamani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hili ni tendo la kiimani kabisa. Yesu amekwisha kuingia ndani yako. Huo ni mwanzo wa kazi nzuri ya Roho Mtakatifu ndani yako, kukutengeneza. Sasa nataka nikaombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani. Baba, ninakushukuru. Hii ni ahadi yako Bwana. Hii ni ahadi yako Baba kwa ajili yetu kama kanisa. Wokovu ni zawadi yako Mungu kwa wenye dhambi, lakini Roho Mtakatifu ni zawadi yako kwetu sisi watakatifu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, wewe ambaye umemwokoa na anatamani kujazwa na Roho Mtakatifu, tamani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na kwa kuwa Yohana alibatizwa kwa maji kwa ajili ya toba, lakini sisi tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Baba yangu na Mungu wangu, ninamuinua mtoto wako huyu mikononi mwako, nikiuliza neema ya kujazwa na Roho Mtakatifu, nikiuliza neema ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Baba, kama uishivyo, na ithibitika kwamba mimi ni mtumishi wako na ya kwamba umenituma niseme ujumbe huu wa kinabii. Ninaomba Baba, mtoto wako huyu ambaye hajawahi kuwa na uzoefu wa ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto, ninaomba asubuhi hii, ninaomba majira haya umbatize mtoto wako. Ninaachilia neema ya ubatizo huu juu yake. Bwana, ninaomba umshukie. Mungu wangu, ninaomba umshukie. Ninaomba umbatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ninaomba Bwana umbatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ninaomba Bwana umbatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nguvu yako kushuka juu yake. Baba, mpe neema ya karama sasa, karama za kunena kwa lugha mpya, karama za unabii, karama mbalimbali. Ninauliza moto wako e Bwana, kama siku ya Pentekoste wale watumishi wako walipokuwa kwenye ile nyumba Baba, wakiendelea kukuomba, neno lako linasema kwamba uvumi Kama uvumi wa upepo mkali ulishuka na kuijaza nyumba ile, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu aliwajalia. Na mimi ninaomba e Bwana, ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako hawa, kwa ajili ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba umbatize, umbatize Mungu wangu, umbatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, katika jina la Yesu Kristo. Maana hii ni ahadi yako kwetu e Bwana, pamoja na mtoto wako huyu. Ninaomba Bwana utubatize, ninaomba Mungu wangu utubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, katika jina la Yesu Kristo, huku ukiachilia neema ya karama zako mbalimbali juu yetu e Bwana. Jumapili ya leo Bwana, ninaomba tubatize. Mungu wangu, ninaomba tubatize. Bwana, ninaomba tubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tubatize Mungu wangu, ninaomba Bwana tubatize katika jina la Yesu Kristo, na nguvu yako Baba ikawe juu yetu. Ninakubariki Mungu wangu, ninatamka baraka juu ya Jumapili ya leo juu ya watoto wako hawa. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, e Baba. Tunapoenda kumalizia juma hili Baba, heri mwisho wa wiki hii kuliko mwanzo wake. Na mimi ninaachilia neema na baraka tele juu ya watoto wako hawa tunapoenda kujidhabihu, kutafuta uso wako na kulitumikia kusudi lako jema. Bwana, usituache, usitupungukie. Ninatamka baraka na mafanikio tele katika makusanyiko yetu ya ibada ya leo. Baba, ninaachilia neema yako e Bwana katika jina la Yesu Kristo, na nguvu yako Mungu ikapate kutufunika katika jina la Yesu. Baba yangu ninaomba, amen. Pendo mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Nakutakia baraka tele tunapomaliza juma hili leo, na Mungu wa mbinguni aende pamoja nawe. Kutakia baraka za Mungu unapoenda kwenye ibada yako. Kama leo ni siku yako ya ibada, Mungu akutangulie, na unaweza ukaendelea kuomba na kuomba, na sijui unasikia nini ndani yako. Kila mtu huwa na uzoefu wa kipekee sana. Wengine wanapobatizwa na Roho Mtakatifu huwa wananena kwa lugha mpya, wengine wanafanya vitu vingine vya kimungu vya namna ya kipekee kabisa. Kwa kadiri ambavyo Mungu amekutendea, unaweza ukanishirikisha kila ambacho Bwana amekutendea. Namba zangu ni 0758 443873. Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagilu. Mungu aliye hai akubariki.